Yaani huu mtego unawavutia hawa manyigu au hawa fruit fly madume, wanahisi kama pana mwanamke, wanaona kama harufu ya kike, umeelewa? Kwa hiyo akija wakidakwa hapa, kwa mwisho wa siku hata yale majike yatashindwa kufanya nini? Yatashindwa kutaga yai. Kwa hiyo mtego sio tu kwenye nyanya, unaweza kufanya pia kwenye tikiti. Kwenye tikiti pia kuna wale wanaotoboa matunda, lakini pia kuna tango. Ukiangalia nyanya ambayo imetobolewa na fruit fly, unajua inakuwa na rangi gani? Unaweza kusema labda ina ukungu, lakini sio ukungu. Unakuta tunda mpaka linataka kudondoka hivi. Sasa fruit fly akiligonga tunda linakuwa kama hivyo, umeona? Huyu ni mjuba kaligonga tunda, japo hapo juu unaona kitu kama mealbugs, lakini yeye mwenyewe kashafanya yake. Umeona tairi hapa? Kalidunga hapa hapa kwenye, angalia kwenye hii black. Ni yeye, kwa ni mdudu anayefanya uharibifu mkubwa sana. Yaani waga tunawekaga dawa ambazo zinakuwa zina harufu kali kwa ajili ya kumfukuza kwenye profenofos, au unatafuta yenye harufu kali zaidi kama zile zenye dimethoate, na yenyewe pia ni nzuri. Lakini pia za asili pia unaweza kuzitumia nyingi. Kilimo halisi ndo kazi yetu, tucheki DM hapo tukuelekeze dawa gani za asili unaweza kuzitumia kupambana na wadudu kama hao, japo sio bure. Hamna elimu ya bure, ukipewa bure ujue ni utapeli. Naam. Kilimo halisi hapa, tuendelee kujifunza pamoja. Kwa hiyo kuna mitego pia unaweza kuifanya kwa ajili ya kuwakamata wadudu kama hao. Kwa sababu ukiwazuia kuzaliana basi mwisho wa siku hawatataga mayai. Kwa mwisho wa siku population yao itapungua. Ni wadudu ambao wanazaliana kwa kasi mno. Kwa njia moja hapo ya kuwadhibiti ni kuwa na mitego kama hiyo. Dawa peke yake haiwezi. Ndio maana tunasema tunatumia IPM, Integrated Pest Management. Kwa ile mvua iliyopita juzi, sister, wewe kweli umejitahidi. Sio mchezo.
Hata mimi nimejitahidi na Mungu amenisaidia.
Ni Mungu amekusaidia. Tumshukuru Mungu, sio wewe peke yako. Yeye mwenyewe anamkubali Mungu kwamba
Ile nyanya ya pale juu ilikuwa
Mimi siwezi kuniona.
kabisa kabisa, yani kitu cha kumshukuru Mungu.
Nakwambia hivyo kwa sababu gani?
Ilikuwa sio kitu ya kawaida.
Hujaenda, ukienda utasema wewe.
Kwamba ni hatari.
Sasa.
Na ndo maana inakuwaga hatari sana kama mvua ije ikute ndo kuna maua tu.
Karimu ule ukimaliza, sitaki uondoke, nataka mtafute haya mabobo, haya yale mabobo nileta kule kwa hapa. Mshirikiane na hao kuniwekea mitego huko.
Aisee, hawa wadudu inatakiwa kufanya dawa peke yake haiwezi bosi, au sio?
Sawa?
Kwa sababu ni wajanja wanaruka, ukipiga dawa si anakimbia, lakini akirudi akuta kuna mtego inakuwa rahisi kumattract. Akija hapa, akiingia huko analewa.
Nataka tuongeze mitego, sawa Karimu? Ipo.